Subsequent bulletins. In Nyandarua County, religious leaders have called for political tolerance and peace ahead of President Ruto's visit to the region. Speaking in Engineer Kinangop constituency, chairperson of the clergy organization in Nyandarua, Archbishop Peter Macharia, emphasized the significance of national unity amid claims of hostility following the impeachment of former Deputy President Rigathi Gachagua. The religious leaders urge residents to support the president's agenda and avoid divisions that could hinder development. Among the major projects planned for Nyandarua County are the construction of the Mashujaa Complex at JM Hospital, inspection of affordable housing initiatives, and the development of Engineer Market.
Tungeomba viongozi wetu wale ambao wamechaguliwa waweze kumpeleka Mheshimiwa Rais katika sehemu ambayo ataweza kuleta maendeleo kwa wananchi na katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo hiyo ndio ombi letu kama sisi viongozi wa makanisa, na twaomba amani kila mahali ambapo mtu ako ama mwananchi aweke amani. Kama mtu anasikia hataweza kuenda na kuhudhuria mikutano ya Mheshimiwa Rais, vizuri aweze kukaa nyumbani, na kama kuna mkutano wake anaweza kupanga, anaweza kujipangia mkutano wake ili tuepukane na hali ya shida na mvutano. Tuheshimu rais, amechaguliwa na wananchi na Mungu anajua na ako pale kikatiba.
Wa kaunti yetu ya Nyandarua wote tumeongea na wao kwa jumla, na tumewahimiza zaidi kutii na kuwajibika na kuleta amani. Mtu awaye yote yule ambaye mawazoni mwake, fikirani mwake ana mawazo mabaya, tafadhali usito.
Hivi sasa tumeanza kusikia kwamba katika town yetu ya Engineer tuko na soko ambayo inatayarishwa ili aje yafungue. Hiyo ndilo ni jambo moja ambalo litawachwa likiendelea mbele. Barabara zetu ni nyingi, pia nazo zitaendelea. Mahospitali zetu, mashule zetu, tunajua ya kwamba rais akija hata kuja mikono mitupu.
Elsewhere, the planned construction of Ngoliba Market in Thika has been abruptly halted after the county government secured a court injunction to stop the project. Justice Dora Chepkwony of the Kiambu High Court